Mtazamaji, kiungo wa klabu ya Dar es Salaam Young African Jonas Gerard Mkude almaarufu Nungunungu, ambaye hapo awali alikuwa anaitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, unaweza kusema yamemkuta mazito baada ya kugaragazwa kesi yake dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba underline Abijo. Kiungo Jonas Mkude ameshindwa kesi yake dhidi ya Simba ambapo aliwapeleka mahakamani kwa kuposti picha yake akiwa ameshika kinywaji cha mdhamini wa klabu hiyo kipindi ambacho siku hiyo ametambulishwa tayari na Dar es Salaam Young African mnamo Julai 12, 2023. Mkude alidai fidia ya shilingi bilioni 1 kwa kuwa kitendo cha Simba kuchapisha picha hiyo ilipelekea kukiuka mkataba wake na Yanga ambao wana wadhamini shindani, huku pia akidai ilipaswa alipe Yanga kiasi cha dola 100,000 za Kimarekani, huku akipigiwa simu na ndugu na marafiki, ambapo ilipelekea ufanisi wake wa kazi kushuka kazini kwa Jonas Mkude, ambapo ni katika klabu ya Dar es Salaam Young African. Mtazamaji, pande zote mbili zilikutana mahakamani, ziliwasilisha utetezi wao, ambapo Simba kupitia mwanasheria wao wanasema mkataba wa Mkude na Simba ulikuwa unatamatika Julai 30, 2023, hivyo kuposti picha Julai 12 ilikuwa ndani ya muda wa kimkataba, na mikataba yao ipo wazi kuwa mchezaji anawajibika kumtangaza mdhamini kipindi chote cha mkataba wake. Baada ya pande zote mbili kusikilizwa, mahakama ikaamuru kesi hiyo itolewe tena kwa gharama, na upande wa Mkude wameshindwa kuthibitisha madai yao kwa matakwa ya kisheria, na hapo ambapo Simba sasa wanaweza kufungua kesi kudai kulipwa fidia kutokana na gharama walizotumia kwenye kesi ya Jonas Mkude. Mkude ni mchezaji ambaye aliwahi kuitumikia timu ya Simba. Sasa ukiangalia hili mtazamaji, unaona kwamba ni kiasi gani wanasheria wa klabu ya Dar es Salaam Young African wanaendelea kugonga mwamba inapotokea tatizo dhidi ya Simba. Ikumbukwe miaka kadhaa iliyopita Hassan Kessy wakati anajiunga na Yanga walimvalisha jezi na Yanga wakaenda kugonga mwamba na wakatakiwa kuilipa timu ya Simba. Lakini pia sakata la Bernard Morrison nalo pia lilishika hatama baada ya kuonekana kusajili pande zote mbili, lakini walipofikishana katika masuala mazima ya kisheria katika shirikisho la mpira Tanzania TFF, ambapo mwanasheria wa Simba alikuwepo na mwanasheria wa Dar es Salaam Young African pia alikuwepo, lakini mwanasheria wa Yanga aliweza kugonga mwamba katika sakata zima la Bernard Morrison. Unaweza kusema wanasheria wa Yanga kuna kitu kinakuwa hakipo sawa, kwa sababu pia imetokea na hivi sasa baada ya kushindwa shauri lao dhidi ya Simba baada ya Mkude kudai kiasi cha fedha cha bilioni 1 baada ya Simba kuposti akiwa na kinywaji cha moja ya mdhamini wa kikosi cha Simba ambaye ni Mohamed Dewji. Mtazamaji, hizi ni sarakasi, lakini pia ni hekaheka za watani wa jadi Simba na Yanga. Huwezi kuondoka tu hivi hivi na ukaendelea kuishi tu hivi hivi. Kwa hiyo tusubiri kuona nini ambacho underline ya Bijo Wekundu Msimbazi Simba watakiamua dhidi ya mchezaji wao tena waliomlea pale katika viunga vya Msimbazi baada ya kuitumikia timu hiyo kwa kipindi kirefu na kutimkia katika klabu ya Dar es Salaam Young African. Katika hili kuna cha kujifunza pia kwa wachezaji, kuangalia aina ya mikataba ambayo wanasaini ili baadaye isiwaletee shida. Je, Simba wakienda kudai fidia itakuwaje kwa Jonas Mkude? Lakini pia Yanga nao kabla ya kuanza kuwasimamia wachezaji wao katika masuala mazima ya mikataba katika kesi, pia wanapaswa kujitathmini sana katika masuala mbalimbali. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Wanyakyusa TZ Tanzania. Kesho Yanga nao watakuwa uwanjani dhidi ya Waoka Mikate Azam FC katika dimba lao la nyumbani. Azam ataingia kama mwenyeji